Kila uchaguzi sisi tunapigania hao watu, tunaenda maandamano, then wanaenda into backdoor, wanapiga handshake, wanapewa chao, then Ruto ni mzuri. Hiyo mavijana wa LUO NYANZA, mimi nawaambia, mimi pia ni from LUO NYANZA, Siaya County. Tuungane, tushikane, tuseme no to poverty, no to be used.
Karibuni tena mara nyingine ndani ya 044 TV. Hapa ndio kuna taarifa kemkem, habari motomoto ya kisiasa. Hapa ndipo kama hujasikia hapa haijatendeka, ukisikia hapa ya kwamba imetendeka. Hapa ndio kuna uondo ya kisiasa. 044 TV, langu jina ni Mjukuu. Niko na rafiki yangu mwanasiasa mdogo, seneta mtarajiwa wa Siaya County mwaka 2027, Mheshimiwa Honorable His Excellency Oriati Bim. Karibu Oriati Bim. Mambo vipi?
Asante sana ndugu yangu Mjukuu. Nashukuru sana kwa hii nafasi umenipea kuzungumza na wananchi wenye wako nje na wenye wako ndani ya Kenya.
Yeah. Yes. Yes.
Yes.
Niko na swali matano kwako. Number one, kulingana wewe kama Oriati Bim, ambao wewe asilia yako ya kwamba unatoka LUO NYANZA. Je, siasa ya vijana kule LUO NYANZA iko vipi? Je, inafaidi vijana ama vijana hawafaidiki na siasa ya LUO NYANZA kulingana wewe?
Asante sana Mr. Mjukuu wa Bunduki. Kwanza ningependa kusema na regret sana ama najutia sana kukuwa kijana mwenye anatoka LUO NYANZA.
Why?
Maviongozi wetu wanalala.
Kwa nini?
Maviongozi wetu wanafanya tujute kuwachagua wakuwe uongozi wetu. Kwa nini nasema hivi? Unapata kijana mdogo umri wa miaka yangu hivi. Ako hapo Siaya County, ana kazi, ashamaliza mambo ya shule, amegraduate, ako na madiploma, ako na ma PhD, amesomea udoctory na amegraduate kama mwalimu. Huyu mtu ana kazi. Kitu yenye huyu mtu atafikiria ni kuvuta bangi, kukunywa pombe na kaanza kulewalewa na kutusi watu kwa barabara. Kwa hiyo mimi kama kijana kutoka LUO NYANZA najuta sana kukuwa na maviongozi kama James Orengo, kukuwa na maviongozi kama Oburu. Oburu ako 80. Na hata ulisikia wakati wa mazishi ya Oduor, ule bodyguard wa Raila, alisema ya kwamba nyinyi munasema Ruto must go. Ruto aende wapi? Unadhani tukiwa na maviongozi kama hao tutaendelea? So sisi kama vijana ndio maana tumeamua tunataka kushikana na tulete new revolution. Revolution inaletwa na mavijana kwa sababu mavijana wameteseka kwa muda mrefu. Hawa mavijana wametumika kwa maandamano. Hawa mavijana hawana makazi. Wakati wa maandamano mavijana wanatakwa. Wakati wa kukula, wakati watu wako kwa meza, mavijana wayuko. Wametutumia kama mapuppets na saa hii tumerefuka. Na tunasema ile wakati yenye mtu anakuja ati anasema huyu anashika mkono, tumekataa. Hakuna endorsement.
Je, swali langu ni jambo hipi unapenda Mheshimiwa James Bob Orengo, Senate Governor wa Siaya afanye kulingana wewe kama kijana kutoka Siaya County?
Yes. Mjukuu, ni kitu ya aibu sana. Ni kitu ya aibu sana kama maviongozi wetu wanachukua pesa za kaunti, wanaenda kufanya nao vitu za ujinga, eti vitu za Prince Indah. Ni kitu ya aibu sana. Mimi kama Oriati Bim nataka kuona Siaya County kwanza, kitu ya kwanza mavijana wakuwe empowered. Unajua once mavijana wamekuwa empowered, hakuna kitu yenye utasikia kama crime. Hakuna.
Hiyo ni kweli.
Na mavijana wakiangaliwa nchi itakuwa mzuri. Na pale Siaya County hakuna makampuni Mjukuu. Na unapata sisi kama watu wa LUO NYANZA, kutoka LUO NYANZA, tunajipiga kifua, tuko kwa hii serikali. Tumekuwa kwa serikali ya Kibaki, tumekuwa kwa serikali ya Moi, tumekuwa kwa serikali ya Uhuru. Hakuna hata kampuni moja yenye unaweza sema sisi kama wana Siaya County tunajivunia baba yetu Raila amekuwa kwa hizi serikali zote, lakini hizi ndio hii na hii na hii tunaona mavijana wetu wako huko ndani wanafanya kazi.
Dominion ilikuwa Siaya County na inadaiwa ya kwamba kuna watu walikuwa wanashutumu Dominion ya kwamba wanataka pesa ya campaign, kisha Dominion akaamua kufunga masuala ya kazi zake kule Siaya. Wewe kulingana wewe unakubaliana na ama ni shutuma tu ya bure?
Hiyo nakubaliana nayo. Kwa sababu gani nasema nakubaliana nayo? Watu wetu wapendi maendeleo. Wakiona kitu yenye italeta maendeleo, wataleta kichwa hapo na wataleta siasa hapo until hiyo kitu itolewe. Unasikia? Sasa mimi mambo ya Siaya County, mambo ya development ina hao watu ndio wanafanya ma development hakuna hapo Siaya County. Hao watu wanaitwa James Orengo, au watu wanaitwa governor, au wanaitwa Senator Oburu. Hao ndio wanafanya hakuna maendeleo Siaya County.
So kulingana wewe ni jambo hipi ungependa governor afanye kisha uone kwamba atasaidia vijana? Akifanya hii Vijana watakuwa sawa kulingana na wewe kama kijana. Ni jambo gani?
Unajua mjukuu wa bunduki hapa Nairobi naona kitu kama Green Army. Eh?
Yeah.
Wanajeshi ya county.
Kuna ingine pia pale Murang'a ambayo inaitwa Youth for Murang'a ambayo imeajiriwa vijana 5,300.
Yes.
Wavinya Ndeti pia Machakos ameajiri vijana 1,000.
Yes.
Vijana for Youth for Machakos.
Yes.
Yeah.
Aya, sasa ona kama Youth for Machakos. Kitu kama hiyo huwezi pata Siaya County. Unasikia? Hauwezi pata. Kitu kama Green Army sasa watu wa kusafisha tu barabara. Hauwezi pata. Na hizo vitu kama hizo ndio gavana akikuja tenge mavijana. Asema vijana sitaki kuwaona mkiwa idle.
Ndio.
Mchape kazi. Ndio hii kazi kwa mavijana nimele. Ndio hii kama unaona hiyo union unasema Wavinya Ndeti ameleta, ame empower mavijana 1000.
Nimeleta. Yeah.
Unajua 1000 ni mingi sana.
Hiyo ni watu wengi sana.
Sasa hizo pesa yenye ya inategwa vitu kama hizo fanyiwe zinaenda wapi? Zinaenda kwa Prince Indah, kwa mambo za ujinga, kwa mambo za kufala, za mambo kumbafu.
Siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili tuliona ya kwamba tulikuwa na harusi kule Migori County.
Yes.
Gavana wako James Orengo alikuja na chopa. Gavana wa Homa Bay pia alikuja na chopa, Madam Governor. Na mwenzao Ochilo Mbogo Bwana yako pia alikuwa pale. Kulingana wewe, ile harusi tunaona kwamba mtoto wa Raila Odinga Winnie alitoa zaidi ya $6,000. Hiyo ni $6,000 pesa ya US.
$6,000.
Kulingana wewe ilikuwa ni 600, no 600,000 dollars US money. Kulingana wewe Oriati Bim, wewe kulingana wale magavana jinsi walienda pale na Prado na nini na vitu mingi, wewe kulingana wewe na kule Siaya watu wanalea ukosefu ya kazi, Migori pia watu wanalea dawa hakuna. The same na Homa Bay. Kulingana wewe ni jambo ipi wanafaa kuweka priority ama first priority kulingana na viongozi?
Mjukuu ona kama Murang'a wa nini, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata.
Irungu Kang'ata.
Irungu Kang'ata ameleta mashini ya kupima kama mtu anagonjeka kwa mambo ya kansa. Irungu Kang'ata ameleta. Irungu Kang'ata ameleta hospitali, masekta ya health iko sawa kwa watu wa Murang'a County.
Yes.
Watu wa Murang'a wanajivunia wako na gavana. Hiyo ni good example ya wao watu. Angalia Kisii County, Mr. Mjukuu. Kisii County tuko na Simba Arati.
Yes.
Simba Arati ana make sure mambo ya sports, mambo ya football. Amefanya ni mavijana wamejukumu, mavijana wameenda hapo wanajitahidi. Unaona? So mimi nashangaa sana, nashangaa sana. Enda Machakos, ona gavana wa Machakos. Eh?
Madam Wavinya.
Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti anachapa kazi. Mama anachapa kazi.
Kazi.
Sasa ukikuja LUO NYANZA, mtu anachukua chopa. Na Mr. Mjukuu, I want to give you good example. Ndio utoe chopa chini kwa station yenye chopa iko, uende nao mahali wanacharge per hour 200,000. 200,000. Na pale penye walienda au watu walichukua almost half of day, Mr. Mjukuu.
Inamaanisha 1.6 M ililala.
Kwa chopa.
Hiyo ni kuhaya chopa, hujalipa fuel.
Kwa chopa. Hujalipa fuel. Hujalipa conductor. Sasa mimi nashangaa hujalipa pilot I mean. Sasa pilot.
Chopa ina conductor.
Sasa mimi mjukuu iliniuma sana. Nilijuta sana mimi kama kijana mdogo.
Yes.
Naona revenue yetu, naona pesa zetu zinaenda kwa mambo za ujinga kabla ziende kwa mambo ya development. Mtu kama Gladys Wanga, niambie huu Gladys Wanga shida yake inakuanga nini? Mama anapenda mambo ya jawa, mama anapenda muziki, mama anapenda raha. Kwani tulichagua tu mtu anapenda raha?
Umesema yeye ni mwanadensi wa Wangla.
Mwanadensi Dickson Matanga experts ni huyu mama. Huyu mama hata ni kama alikuwa mdogo alikuwa anasumbua sana mambo ya Dickson Matanga. Yeye ndio expert wa kuandas Prince Indah. Niambie baba yangu hakuwahi fanya vitu kama rusi. Unaona? Na baba yangu bado hako na alituzaa. Anatuona. Sasa hizo pesa mingi wameweka kwa mambo za harusi, Mr. Mjukuu. Si waweke kwa mambo za development. Watu wasia wanakufa kwa mambo ya treatment. Treatment iko low. Kwa nini mtu anagonjeka Siaya anabebwa anapelekwa eti Kenyatta? Kwani wawezi sana pesa na watengeneze, wajenge hospitali kubwa yenye kuna madawa na iko na ma-expert. Kwa hiyo mimi nilishangaa sana kama wakina Ochilo Ayacko, yani wakina Teddy, wakina James Orengo, wakina Wanga wanaenda kwa Prince Indah kumwaga pesa. Una pesa Winnie Odinga alimwaga $6,000.
$6,000 sisi kama mavijana, hiyo pesa angetupatia tuanze kutengeneza na hata mabiashara yetu, tungekuwa mbali. Lakini wawezi because of selfish and self independent. Sasa hao watu wanataka watuongeze tukue maskini, na umaskini already iko LUO NYANZA. Ndio maana sisi kama vijana tumetoka, tunataka kuanza new revolution, na revolution yetu ni ya change.
Swali yangu ya mwisho, Mheshimiwa Oria TB, kijana mwenzangu. LUO NYANZA tuko na Lake Victoria, na Lake Victoria tunafanya masuala ya uvuvi, tunavua samaki, tunavua omena, kuna vitu mingi. Na jambo langu ambalo inafanya nikuulize hii maswali ya kwamba hatuna kampuni wowote ambaye ya kuhifadhi ama ya samaki ama ya omena kule LUO NYANZA.
Kweli.
Na tuko na Kisumu International Airport ambayo inajulikana kama Jomo Kenyatta. Wewe kulingana na wewe na the same same hiyo Lake Victoria pia tunaona kwamba serikali ya Museveni wanatulisha samaki na wanatunyang'anya mali zetu. Kulingana na wewe, ni jambo hipi inafaa kufanyika ili wananchi wa LUO NYANZA wafaidike na ile bahari ya Lake Victoria?
Mr. Mjukuu, mimi kama mimi Oria nashindwa jambo itafanyika ili watu wetu waache kulazimishwa ya kukula samaki mbichi, ili kampuni ya samaki iwe katika Lake Victoria kule, kuliko sisi ndio wavuvi.
Yes.
Then unapata kama vile sisi ndio wavuvi tunafanya kazi, tunafanya usiku na mchana kutoa samaki kule majini, lakini unapata tukishatoa hizo samaki kule majini, wao watu wa Central, watu wa Nyeri wanakuja wanazichukua wanapeleka kwa kampuni zao. Sisi ndio wajinga. Unapata mahali kama airport, Kisumu International Airport, tuko na airport, lakini utapata watu wameajiriwa hapo sio watu wetu. Unasikia? Inamaanisha hao watu wana reduce rate of empowerment, rate of employment. Kwa hiyo kitu tu yenye tutafanya kama mavijana, Mr. Mjukuu, ndio LUO NYANZA ikuwe na development. Kwanza tutoe hizi matakataka zote zinaziita governor, zinaziita MP, zinaziita senator. Tulete watu wako na akili, competent people na watu wako integrity, watu wenye wanajua kulala njaa ni nini. Wajaluo ndio watu wame hold ma degree, ma diploma, ma certificates. Wajaluo ndio mtu anaweza pasua kichwa na tena asone, urudi tu mzima. Huyu Jaluo ana kazi. Jaluo ndio mtu anatumiwa kwa maandamano. Jaluo ndio mtu unasikia ameng'oa reli, then Mkikuyu anakuja anaenda kuuza. Ni Jaluo. Jaluo ndio mtu anafanya kazi ngumu hii Nairobi. Jaluo ako na degree. Sasa tunaumia sana na tunasema ama viongozi wetu wametulet down, na watu kama wakina Gladys Wanga wanaenda nyumbani 2027.
Na je, unaamini ya kwamba wananchi kutoka LUO NYANZA wanaweza fanya hiyo mabadiliko? Watoe hao viongozi wote, walete viongozi wapya kwa ajili ya maendeleo, ama wakifika wakati uchaguzi? Kwa sababu example nitakupea mtu kama Raphael Tuju. Tuju aliitwa msaliti kwa sababu alileta mobile clinic na kajenga barabara kwa manufaa ya watu wa Rarieda, sio kwa manufaa yake binafsi. Kama Raphael Tuju alipewa kazi ama alipewa pesa na serikali ya Kibaki, akifanya na Kibaki, akaitwa msaliti, kwao ikachomwa, mamake kawekewa LOCKDOWN, hawezi enda shoko. Unaamini ya kwamba vijana wa leo hii wamekubali ya kwamba wanaweza toa magavana wote na wabunge wote, walete viongozi ambao wanajali maslahi yao?
Mr. Mjukuu, I think sasa ukitembea kila kona ya nchi yetu ya Kenya, ukienda kwa hizo macounties, utasikia mtu anasema kiongozi fulani fulani nimechoka naye.
Yes.
It means hao watu washachoka. Hao watu hawako ready kupigania mtu mwenye anapigania tumbo yake. Kwa hiyo hao watu tukiwa convince na tuwaongeleshe tu vizuri, na hao watu pia washaona direction ya kwamba hao watu wamekuwa wakitutupa kwa direction mbaya. Kila uchaguzi sisi tunapigania hao watu, tunaenda maandamano, then wanaenda into backdoor, wanapiga handshake, wanapewa chao, then Ruto ni mzuri. So mavijana wa LUO NYANZA wamesharefuka, washaona mbele na washasema hawataki mambo ya endorsement, na wanataka competent leader mwenye atakuja na waambie maoni yao, na hao wenye wanataka warudishwe watatuambia pesa wametumia aje, pesa ya county, pesa za CDF.
Yes. Yes.
Na kama we ni senator, utuambie kazi gani umefanya kama senator. Mtu kama Bura anaweza jitetea aje? Niambie. Mtu kama Elisha Odhiambo, mbunge wangu, anaweza jitetea aje? Women rep alichaguliwa, venye alichaguliwa hatujawahi muona hata sasa, hadi sura yake inaweza nishinda kujua huyu ni nani. Kwa hiyo mavijana wa LUO NYANZA, mimi nawaambia, mimi pia ni from LUO NYANZA, Siaya County, tuungane Tushikane, tuseme no to poverty, no to be used. Watumie watoto yao waende maandamano. Tuambie hapa Jacaranda tumepiga siasa kiasi gani kwa muda mrefu. Hadi saa hii hakuna kiongozi mwenye shawahi tuita tukae chini atulize, apime akili yetu ni nini tunataka, kwa sababu wanajua wakishatu empower hakuna watu watatumia nao kama maandamano. This time round mtu atoe mtoto wake kwa bedroom apeleke maandamano barabarani. Tumechoka. Yeah, tumechoka na mimi nasema kitu yenye ilifanyika yenye bado inanishinda kulala, mtu anatoa chopa 5 eti inaenda kwa mambo ya kumbafu eti wedding. Mtu anatoa bilioni 10 eti mtu eti Prince Indah na anaenda na honeymoon. Honeymoon inanisaidia na nini? Inanisaidia na nini? Ndio maana tunasema au magribish ama useless politicians from LUO NYANZA wanaenda nyumbani. This time round watatuua. Kama watatuua hao ndio wataenda nyumbani mjuku. Tumechoka na umaskini. Tunataka pia sisi maisha yetu ibadilike. Mawazazi wetu pia wajivunia kwamba watoto wetu walipigania revolution and revolution is coming with us, Mr. Mjuku.
Asante sana. Hapa ndipo, hii ni 044 TV. Sina mengi ya kuongeza wala ya kuondoa, ila tu ninakurai ya kwamba kama ni mara ya kwanza, nipe support ya kusubscribe, like video, comment, share. Hapa ndipo. Huyo ni senator mtarajiwa mwaka 2027. All the best, Siaya County. Nilikuwa na host senator wenu. Mungu awabariki.